Operators have decried high cost of operations, citing an increment in fuel price and COVID-19 pandemic. They also say the recent imposed tax on motorcycle will push them out of the business. Moige William engages Boda boda operators in Embu Town.
Sana juu hivyo kumekaa sio kuzuri, mafuta imepanda sana, hatuna pesa, watu huku wanapigwa ngeta juu watu hawana pesa. Tule tu pesa tundogo tunapata. Mbele tulikuwa tunapata pesa mingi sana na saa hii hakuna pesa. Sasa tumefinyika sana, tunashindwa tutaenda wapi? Corona imefinyilia watu. Mkubwa wetu wa rais alituambia tutokee tumchague, tulitokea tukamchagua. Sasa na yeye hajatuangalia vizuri juu tunaona hiyo nini imeendelea sana.
Nikiuliza swala la kuendesha biashara hii, awali labda biashara ilikuwa vipi ikilinganishwa na saa hii? Zile profits zimeongezeka ama zimepungua?
Zimepungua juu mbele kulikuwa kuzuri sana. Tulikuwa tumedhokoma 1,500. Saa hii mtu kupata 500 ni ngumu sana. Unakuta pikipiki ni mingi sana. Saa hii tunagawanya pesa yenye iko. Unaenda nyumbani na 200, haujafanya shopping, haujaweka pikipiki mafuta. Sasa hiyo uchumi imepanda sana.
Hebu tu nieleze kwa siku, wakati biashara ilikuwa sawa, ungeweza kusafirisha watu wangapi? Na je, sasa mambo ni tofauti kivipi?
Sasa mambo ni tofauti juu mbele nilikuwa natafuta, nilikuwa na 2,000. Ulikuwa unadhokoma 2,000, sikiwa ndogo sana uko na 1500 na umeweka mafuta, unafanya shopping, ukienda kwa nyumba uko na 1,000 yako moja unapata ya kusave. Saa hii hatuna pesa ya kusave. Saa hii unapata tu pesa tundogo. Hiyo yenye unapata ndogo ndio unafanya shopping, unaweka tu mafuta kama ni ya 100, na hiyo mafuta ya 100 haijafika lita moja, ni 100 inakuwa ni 78. Hiyo ndio inafika.
Asante kwa muda wako. Let me also engage one more boda boda operator here in Embu. Tuanze tu na jina lako kaka, asante kwa muda wako. Je, nieleze, unajua kwamba kununua pikipiki saa hii imeongezeka kidogo, maana kuna ushuru ambayo serikali imeongeza. Je, hii itakuathiri? Naona uko na bodaboda mpya. Je, una mipango ya kununua ingine na itakuathiri kivipi? Tuanze na jina lako.
Majina yangu naitwa Pius Kimandi. Hiyo mambo mafuta imepanda sana kwanza. Customer waongezi pesa, ni vile mafuta inapanda sana.
Je, kama mafuta imepanda, nyinyi mnafikiri itakuwa vyema nyinyi kuongeza bei ama bei ni ile ile? Mara kadhaa mafuta imeongezwa, nyinyi mmeongeza bei ama mjaongeza bei? Na kwa kawaida bei yenu ni ipi?
Bei ni hiyo hiyo, town service 50 huku. Na customer hawaongezi pesa.
Je, kukiwa na haya matatizo yote, nyinyi mnaona kama kwa hii sekta mnaweza saidika vipi ili tu muweze kurudisha mapato yenye mlikuwa mnapata hapo awali?
Mafuta irudi penye ilikuwa, ili sisi tupate pesa.
Well, tougher times ahead for Boda boda operators. That leads us to a short commercial break. We still have much more on the other side.